Viongozi kutoka Bonde la Ufa wamejitolea kuanzisha mazungumzo ya kuwapatanisha naibu wa rais William Ruto na seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Wakizungumza wakati wa mazishi ya mzee Wilson Chepkoit aliyekuwa Salawa Baringo ya Kati, viongozi hao wamesema kuwa upatanishi huo utachangia kuleta pamoja jamii ya Kalenjin.
Katika jamii ya Kalenjin tuko na dume mbili. Ni sisi sasa kujipanga na kuangalia tukienda mbele ni nani kati ya hawa wawili ako na marafiki wengi outside the Kalenjin land, na hiyo itadhihirika tukienda mbele. Kwa hivyo the time is coming, especially for you now, leadership in Baringo and in the entire Kalenjin region.
Ya kwamba msimamo yetu kama Wakalenjin is that we are part of Kenya na tuko na haki, na sisi hatuongee mambo ya Ruto kwa sababu yeye ni Mkalenjin. Tunaongea mambo ya Deputy President, ameonyesha kwa vitendo vyake, kwa kukaa kwake, kwa development yake ya kwamba kuna uwezo na nia ya kuongoza nchi hii.
Umoja ni ya maana sana. I know politics is social, but there is economy in it. Watu wakizozana maisha yatakuwa mbaya. Mimi kama gavana hapa Baringo napenda kuuliza umoja ya sisi kwanza hapa nyumbani tuke pamoja, na umoja yetu ya Bonde la Ufa hiyo ni lazima tuende pamoja. Bonde la Ufa lazima tuende pamoja.